Mambo ya ardhi tulikaa chini, na nashukuru sana ma MCAs hawa juzi waliniletea sheria. Sasa hivi ile sheria vile ilivyotengezwa ni kwa gavana lazima atafute mtu ngangare awe mwenyekiti, na nikisema ngangare sitaki mtu ambaye kwamba atakuwa anaenda hivi hivi. Naweka mwenyekiti wa Ardhi Fund na bodi ya Ardhi Fund. Hii Ardhi Fund ianze kufanya kazi, kwa sababu tumeweka ahadi, ikipitishwa ile sheria, wale ambao wana nyumba lakini ardhi si yao, yule mwenye ardhi hatuwezi umtuletee sijui bei zile ambayo kwamba mmetafuta mavalue wenu. Tutatafuta value wa serikali, yule ambaye kwamba anajua bei ya mlalahoi ni ngapi. Tukubaliane value wa serikali akituambia ni shilingi 100, tuongee tena zaidi, tukubaliane ama tukubaliane tupunguziane kidogo. Hawa watu walioko hapa nikiwalipia ili ile fedha iweze kuwasaidia wengine, nieleweni, sio kwa sababu fedha iweze kuingia kwa mifuko, fedha iweze kusaidia. Tukimsaidia wa Mwamlai tuweze kumsaidia wa Mtongwe, tukimsaidia wa Mtongwe tuweze kumsaidia yule ambaye kwamba yuko maeneo ya Mtopanga, tukitoka Mtopanga tuingie yule ambaye kwamba yuko Kongowea. Kila mmoja katika hii Mombasa awe na haki ya kuwa na hati miliki. Ile pesa ambayo kwamba itakuwa ni gharama yako, ukiwa unalipa land rates yako, unalipa kidogo kidogo, ili ile fedha iweze kumsaidia mwingine na mwingine na mwingine. Si ni sawa namna hiyo?